Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Denis Kailembo wa kanisa la Maranatha Christian Center lililopo Babati, Mlara, mkabala na nyumba za Taifa, National Housing. Ningependa nikuletee kipindi kizuri kabisa cha somo letu zuri ambalo linazungumzia kwamba vita vyetu katika nyakati hizi za mwisho. Na nikupeleke kabisa katika kile kitabu cha Mwanzo ili tukaanze vizuri, kwa sababu Mwanzo ndio mwanzo wa mianzo mbalimbali ambao tunaweza tukapata maana na sababu nyingi ambazo zinaendelea katika nyakati hizi tulizonazo. Basi nikupeleke katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 tukasome mahali pale kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa nduguye Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini kughadhabika? Kwa nini kughadhabika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili na nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosikia katika hichi kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4, tunaona kabisa kwamba watoto wawili wa Adam wanakutana na tatizo, wako katika vita, lakini aliyekuwa na vita hiyo halisi akipambana alikuwa ni Kaini. Vita hiyo ilifanyika katika mazingira ambayo sio rahisi Adam kujua kwamba watoto walikuwa katika vita, nao walikuwa katika vita iliyo kali. Na somo letu linatuambia kabisa vita vyetu katika nyakati za mwisho. Na tunaona Kaini alikuwa na vita, lakini vita ile ilikuwa ikipiganwa sehemu ambayo hakuna yoyote aliyekuwa naona. Ilikuwa ikipiganwa katika mawazo, na Bwana ndiye aliyeona akatambua kwamba iko vita ndani ya Kaini. Naye Bwana akamtokezea Kaini na kumwambia kabisa waziwazi kwamba Kaini, kwa nini unaanza kuwa na vita? Iko nguvu ya dhambi inakuotea, inakutamani kwa nguvu zote iweze kukuotea na kuweza kukuangamiza. Naye Bwana akamtahadharisha Kaini na kumwambia, unayo fursa nzuri ya kuweza kuishinda dhambi kwa kutenda vilivyo vyema. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, inawezekana yako mawazo mengi katika ufahamu wako. Una vita nyingi sana inayotokana na mambo mbalimbali yanayokukumba katika maisha ya kila siku. Lakini sikia siku ya leo, wakati ambao Bwana anautumia sasa, na sasa unapotazama na kusikia video hii, sikia nikwambie, hiyo vita Bwana anaijua. Inakupasa sasa usimame na ushinde ubaya kwa wema. Usikubali kushindwa, kwa kuwa ndani yako yako mawazo mbalimbali. Mawazo yote yanapokuja kwako, wewe ndiye muamuzi, wala Mungu hahusiki. Wewe ndio unayeweza kuamua kwamba wazo jema au baya liweze kupata nafasi katika maisha yako. Sikia nikwambie, Kaini hakusikiliza sauti ya Mungu kama tulivyosoma. Aliendelea, lakini Bwana alimwambia iko dhambi inakuotea, iko dhambi iko mlangoni, inakutamani. Kwa hiyo tunaangalia hapa na tunaona kwamba kumbe tunayo vita, na hii vita tunayoshughulika nayo haitokani na jirani yako, Haitokani na baba yako, haitokani na mke wako, haitokani na bosi wako. Inatokana na nguvu ya uovu unaotokana na mawazo, mawazo mabaya. Kwa nimekuletea somo hili la siku ya leo kwamba iko sababu ya kujua kwamba yako mawazo mabaya, na hayo mawazo mabaya ndiyo yanayoleta vita kali juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu ya mawazo ndiyo inayosababisha mtu kutenda vema au vibaya. Tunaona Bwana anamwambia Kaini kwamba ukitenda vema si utapata kibali? Kwa maana yake swala zima pale sio swala la sadaka, ndugu mtazamaji, ni swala la namna mtu anavyoamua kutenda vema katika mambo yake mbalimbali. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunazo fursa mbalimbali za kutenda wema, na tunapopewa nafasi na Mungu ya kuwatendea watu vema, inatupa kibali mbele za Mungu, na tunapotenda vema tunakuwa tumeushinda uovu na tumeishinda dhambi, na wala si jambo jingine lolote. Ndugu yangu, katika haya inatupasa sasa kujua kwamba iko vita, na hiyo vita inapiganwa na tunapigana nayo katika mawazo. Mawazo yetu ndiko vita inapofanyika, wala hatufanyi vita kwa namna yoyote. Ndio maana katika kile kitabu cha Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto, ile sura ya 10 mstari wa 3 hadi ule wa 5, imeandikwa kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu ndani katika mwili siko vita inakofanyika, huku ulimwenguni siko vita inapopiganwa. Tunapigana vita katika wazo, na kule wazo ndilo linalotupa uwezo wa kuamua kutenda sasa katika mwili, na matokeo yake ndiyo tunayokuja nayo kwamba aidha tumefanya vizuri kwa kuamua au tumefanya vibaya kwa kuamua. Maana sasa anaendelea katika ule mstari wa 4, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ukitazama anazungumza ngome za nini? Ukiendelea kusoma pale utaona anasema ngome za mawazo, tuangushe ngome za mawazo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ziko ngome za mawazo, fikra mbaya ndizo tunazoshindana nazo. Yamkini siku ya leo unasikia sauti hii, Mungu anakusihi kabisa kwamba sasa utazame jinsi unavyowaza, jinsi unavyofikiri juu ya vitu mbalimbali, una mtazamo gani juu ya mambo mbalimbali. Bwana anakuita sasa usimame vizuri na uweze kutenda sawasawa na jinsi neno la Mungu linavyoagiza na jinsi mambo ambavyo neno la Mungu linasema tufanye. Kwa hiyo iko dhambi inayotuotea kupitia mawazo. Ninakusihi siku ya leo utambue hilo kwamba nguvu iliyoko ndani ya wazo ndiyo inayotuletea kumtenda Mungu dhambi. Na ndiyo maana sasa tunasema kwamba katika mawazo ndiyo sehemu ambapo vita inapopiganwa. Kila tunapopigana vita, kila mawazo yanapotuteka na tunaposhindwa kuvumilia, mawazo yanatupeleka katika kutenda mabaya. Napenda nikupe mfano mmoja. Yesu anasema kwamba ni kwamba unapomtazama mwanamke na kumtamani tayari umekwisha kufanya dhambi. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kumbe kutazama na kuwaza juu ya kuwaza kule ni kama kutenda katika wazo, ni kama kuingia katika kutenda katika uhalisia. Kumbe wazo letu ndio lina nguvu ya kutenda. Kwa hiyo siku ya leo ni kusihi kwamba hebu tazama mawazo yako juu ya kazi yako, hebu tazama mawazo yako juu ya familia yako, tazama mawazo yako juu ya kazi yako yote ulionayo. Mambo yote haya yanatoka wapi? Yanatoka katika mawazo. Kwa hiyo vita unaitoa wewe kwenye mawazo na kuileta katika ulimwengu huu tunayoishi. Ni kusihi siku ya leo utambue na ujue kwamba Bwana anakuita siku ya leo ushinde hiyo nguvu ya mawazo mabaya, na hivyo uweze kupiga hatua katika kutenda yaliyo mema, katika kuishi namna Mungu anavyotaka uishi. Lakini haitoshi, tunaona katika ile Mathayo sura ya 4 ukianza mstari wa kwanza, Yesu anapopandishwa nyikani na Roho ili akajaribiwe, Sidhani kama mtazamaji ukisoma pale unaweza ukafikiri kwamba Yesu alikutana na shetani uso kwa uso. Hapana, ilikuwa ni nguvu ya njaa. Baada ya kupata njaa kali, alipoona njaa, neno la Mungu linasema alipoona njaa ndipo mjaribu alipomjia, ndipo wazo lilipomjia, wazo la uovu ambalo Ibilisi ndiye analileta na kumwambia, wewe si mwana wa Mungu, badilisha sasa haya mawe yawe mkate. Basi tunaona Kristo anashinda ile nguvu ya wazo, anashinda ule ubaya kwa wema, kwa kusema neno lililo wazi, nao inampa nafasi ya kusogea mbele na kwenda katika kumtumikia Mungu na kutufanya sisi tuweze kukombolewa. Lakini tazama, iko nguvu ya wazo. Unawaza nini siku ya leo? Unafikiri nini siku ya leo? Mawazo yako yakoje? Unawaza nini? Unafikiri wako watu wanafanya vita na wewe? Unafikiri wachawi wanafanya vita na wewe? Unafikiri waganga wanafanya vita na wewe? Hapana. Unafanya vita na mawazo yako kwanza. Kabla ya neno lolote, unafanya vita na mawazo yako. Lakini Mungu anatuambia tuko na tunayo nafasi na tunayo fursa ya kuangusha kila ngome, kila mamlaka ya giza inalotokana na mawazo, tukawe washindi. Daudi alipokutana na mfalme Sauli aliyekuwa akimtafuta kummaliza, ukisoma katika kile kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea, ukikutana na habari ile, ukisoma pale kifungu ni kirefu sana, lakini nataka niseme tu Daudi hakumuua Sauli kwa sababu aliona kwamba si vizuri kufanya maneno au kufanya tendo la uuaji, kwa kuwa alijua Bwana anakusudia mema juu yake, lakini anakusudia mema juu ya Sauli. Kwa hiyo akaona siwezi kumuinukia masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakusihi kwamba usimame siku ya leo na uweze kutenda yaliyo mema. Wazo lako ndilo linalokuangusha. Tangu siku ya leo ninakuombea mtazamaji, ninakuombea msikilizaji, kwamba sasa ukatende yaliyo mema na Bwana akupe nguvu ya kuweza kushinda kila aina ya nguvu ya mawazo yaliyo katika moyo wako. Barikiwe na Bwana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, liko suluhisho ambalo Bwana anatupa katika ile Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24. Naye anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wamesurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo iko nafasi ya kukimbilia kwa Kristo, iko nafasi ya kumwendea Kristo ili ukapate kusurubisha mawazo yako, fikra zako na kila tamaa ya mwili ili uwe mshindi. Hauwezi kushinda hivi hivi, lazima ujue adui anafanya vita kwenye mawazo yako, na hivyo hiyo itakupa nguvu ya kushinda. Kimbilia kwa Yesu siku ya leo. Mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali Kristo akupiganie. Huwezi kushinda nguvu ya wazo hivi hivi. Unamhitaji Kristo. Unamhitaji Kristo aweze kukusaidia ili mawazo yako na fikra zako zote ziweze kusurubishwa. Tazama, nitakwenda kuomba kwa ajili yako ili Bwana akupe nguvu ya kushinda nguvu ya uovu ndani mwako. Bwana Yesu, wewe ambaye una nguvu yote na uzima wote, wewe uliye nuru na uzima wote, ninakuomba sasa juu ya mtazamaji huyu Bwana, ukang'oe na kuondoa kila aina ya fikra. Nami Bwana ninakamata kila aina ya fikra na kuziweka katika msalaba wa Kristo. Kila wazo baya, kila nia mbaya iliyo ndani ya baba huyu, iliyo ndani ya mama huyu, iliyo ndani ya kijana huyu, naisurubisha katika msalaba wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, mawazo yote mabaya na nia zote mbaya ndani mwake, kila vita na kila ghasia ikapate kumtii Kristo na kunyamaza kimya tangu sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen. Ndugu mtazamaji, kwanza nakushukuru kwa kusikiliza na kwa kutazama video hii. Basi nikukaribishe na nikualike katika kanisa la Maranatha Christian Center lililopo Mlala mkabala na Nyumba za Taifa. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba zangu ambazo ni 0759 16 90 05.
Karibu sana na Mungu akubariki.